Okay, leo na tutorial fupi simple ambayo ni jinsi gani unaweza uka-apply gold effects katika text yako. Mfano katika picha hii hapa niliyotengeneza, unaweza ukaona ni jinsi gani maneno kama yana asili ya dhahabu dhahabu kwa mbali. Ni easy sana. So fuatana na mimi. Kitu cha kwanza nitafungua new projects. Nikishafungua new projects nitaweka urefu na upana sawa, nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitazoom, nitaweka fit on screen. Baada ya kuiweka imekuwa imefit on screen, nitatengeneza kwanza background faster faster. Kwa katika kutengeneza background ya haraka haraka, nitaenda effects, nitaenda gradient overlay. Kisha na gradient overlay nitaweka huku nyeusi kama hivi, na huku nako nitaweka nyeusi kama hivi. Nitaweka okay, nitaenda kwenye linear, nitaweka radial, kisha radial nitaweka itakuwa hivi, nitaweka voice kidogo, nitaongeza kwa itakuwa hivi, nitaweka okay. So baada ya kuweka okay, nimetengeneza background yangu. Nitakachokifanya nitaandika maneno ambayo nita apply hiyo gold effects. Kwa nitaandika hapa, nitaandika labda msimu ya msimu, nitaandika msimu wa hii msimu wa nitaiweka 72, nitaweka regular, nitaweka hivyo, nitaweka white, nitaweka okay. Nitashusha chini hii. Nitakachokifanya nitaduplicate, double click, alafu nitaandika dhahabu, kwa itakuwa msimu wa dhahabu. Hii maneno haya kidogo nitayabadilisha, nitaweka maneno ambayo ni membamba kama hivi, nitascale kidogo, itakuwa hivi. Afu hii ya chini yenyewe nitaweka maandishi ambayo ni bold, afu nita scale, itakuwa maneno makubwa kama hivi, msimu wa dhahabu. Nitaenda effects, drop shadow. Kama unavyoona hapa inaonekana vizuri, drop shadow inaonekana ile kule nyuma. Kwa hiyo nitaenda na hii msimu wa dhahabu, nitaenda drop shadow kama unavyoona, nitapandisha baadhi ya nani effects kidogo, itakuwa hivi, itakuwa hivi. So baada ya hapo nitaenda kwenye place linked, nitaenda kwenye my picture, kisha na kwenye my picture nita place picha yangu hii ya dhahabu, nitaiweka hapa, nitatia tiki, nitabonyeza control J, nitaisogeza pembeni tena, nitabonyeza control J tena, nitaisogeza pembeni. Kwa hiyo nitaziselect zote hizi, nitabonyeza merge layer. Baada ya ku merge layer, nitaenda click, nitaenda clipping mask. Kwa hiyo unaweza ukaona ni maneno yetu tayari yana msimu kweli wa dhahabu. Kwa hiyo hii effects unaweza uka-apply popote pale, hata kama ukiwa umefungua picha yako. Kwa let's say umefungua picha yako hii, umeandika labda hapa gold, mfano umeandika gold kama hivi, utaishusha, utaiweka center,
Kuja basi sogeza huko.
utaenda effects, drop shadow, nitapunguza opacity kidogo, nitaweka okay. Baada hapo nitaenda tena kama kawaida place linked, nitaenda kwenye picha, Iko hivyo kama hivyo, nitabonyeza Control J, bonyeza Control J tena, utaziselect zote, merge layer, utaenda create clear mask. So ni easy kama hivyo unavyoona. Kama umependa tutorial yangu unaweza uka like, uka share, uka subscribe. Tukutane tena wakati mwingine.